Mtazamaji, somo la siku ya leo linasema kuusubiri wakati wa Bwana, na fungu kuu linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 60 aya ya 22. Biblia Takatifu inasema, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Katika fungu hili nini natamani tujifunze, mtazamaji? Katika fungu hili mambo ambayo natamani tujifunze ni kuhusiana na kumtumaini Bwana, kuhusiana na kutumaini ahadi za Bwana, kuhusiana na kuwa na imani juu ya Bwana, kuhusiana na kuwa na subira juu ya Bwana. Katika fungu hili tunatiwa moyo, lakini fungu hili linatukumbusha kwamba siku zote Mungu hafungwi na mawazo ya kibinadamu kuhusiana na namna tunavyofikiria kuhusiana na wakati. Mungu anafanya kila jambo kwa wakati sahihi, na sisi kama watoto wake tunapaswa kuutegemea wakati wake, tunapaswa kuusubiria wakati wake, wakati sahihi wa Bwana. Sasa unajua, siku zote katika kusubiri kwa kweli huwa kuna changamoto. Wengi hawapendi sana kusubiri. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya pili, Biblia Takatifu inasema, Bwana hata lini utanisahau? Bwana hata lini utanisahau? Daudi anauliza, hata lini Bwana utanisahau? Maana nimeomba maombi mengi, leo ni mwaka wa 5, hata lini Bwana utanisahau? Swali ya namna hiyo yamekuwa yakijirudia rudia kwa watu wengi mara baada ya kuona majibu ya maombi yao yanakawia. Wengine wanasema tumetafuta ajira kwa muda mrefu, nimetafuta ajira kwa muda mrefu, lakini huu ni mwaka wa 20 sijapata. Bwana hata lini? Mwingine anasema sijapata watoto, leo ni mwaka wa 15, nitapata watoto lini? Bwana hata lini? Wengine wanasema mbona sijabarikiwa kwenye biashara yangu, sijabarikiwa kwenye mashamba yangu, Bwana hata lini? Wengine wanasema Bwana, kwa nini nimeomba ombi hili kwa muda mrefu na bado sijaweza kufanikiwa kuchaguliwa kuwa kiongozi mahali fulani, Bwana hata lini? Wengine wanasema Bwana, ndoa yangu imekuwa na changamoto nyingi, lakini changamoto hizi bado hazijaisha. Bwana hata lini? Maana ninatamani furaha katika familia yangu. Wengi wanajiuliza kama Daudi alivyojiuliza, Bwana hata lini? Hata lini utaficha uso wako? Maana kuna kuchoka katika kusubiri. Hata lini? Hata lini Bwana? Hata lini? Hata lini? Moyo wangu uendelea kuhuzunika juu ya magonjwa ninayokutana nayo, juu ya magonjwa niliyo nayo. Nitapona lini Bwana? Hata lini? Hii presha nimeomba kwa muda mrefu, hii kansa nimeomba kwa muda mrefu. Sikiliza vizuri nikutie moyo. Mungu daima anatupenda. Mungu daima anatujali. Mungu daima anatuwazia mema. Mungu daima kamwe hawezi kutuacha. Yale yote tuliyomuomba, yale yote tuliyompelekea kama haja za mioyo yetu, daima hatanyamaza, atatenda tu kwa wakati wake. Maana hakuna ombi lolote linaloombwa na mtakatifu yoyote ambalo litapita hivyo hivyo mbele za macho ya Bwana. Bwana ameahidi kusikia, kama inavyoonekana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7 aya ya 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni. Ahadi hiyo iko hivyo hivyo na haijawahi kubadilika. Nisikilize vizuri mtazamaji wangu, Mungu daima atakutendea kwa wakati wake. Katika somo la leo ninatamani sana unielewe kwamba Mungu anatamani tuendelee kusubiri, maana yale anayotuwazia katika maisha yetu ni mema daima, kama ambavyo inaonekana katika Yeremia sura ya 29 aya ya 11. Biblia Takatifu inasema, maana ninayajua, ndio ninayajua, ndio kuna mtu hajanielewa, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani.
Ndiyo, wala si ya mabaya, ndiyo, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Anajua, Kiswahili cha kisasa kinaweka vizuri kwamba anaijua mipango anayotupangia, anaijua mipango aliyotupangia, mawazo mema, mawazo yanayofaa, mawazo yasiyo mabaya, mawazo yenye kupendeza. Anajua, maana anatupenda, maana anatujali, maana anatuthamini, maana anatuwazia yaliyo mema, na ndiyo maana anasema, mwanangu, subiri, nitatenda hilo uliloniomba, nitalitenda kwa wakati wake.